Akizungumza na mamia ya wananchi wa Kiteto walioshiriki futari aliyoiandaa nyumbani kwake, mkuu wa wilaya Kiteto Mbaraka Alhaji Matinga anasema vitendo vya ukatili Kiteto vinazidi kujitokeza, ambapo amewataka viongozi hao wa dini kuingilia kati ili viweze kutokomezwa.
Nimeambiwa kuna vijana wamelawiti mtoto wa miaka 10. Inna lillahi, melawiti mtoto wa miaka 10. Mimi swali la kwanza niliuliza, wamekamatwa? Mmoja tunaye, mwingine amekimbia, bado tunaenda kumtafuta. Twende tukapiga vita ukatili dhidi ya binadamu mwingine yote awaye. Mkoa wa Manyara unashika namba 2 kitaifa ukiongozwa na mkoa wa Iringa.
Kiongozi wa dini ya Kiislamu Sheikh Sharif Afdhal akizungumzia ukatili enza Firaun na Kaumu Lut anasema ukatili huo ulikuwepo na ulileta madhara makubwa, hivyo kuna kila sababu ya kukemewa na kila mtu mwenye akili.
Ama kwa hakika ukatili upo, na asli ya ukatili ulianzia enzi na enzi, lakini pana njia pia ya kudhibiti ukatili ili usiendelee katika wilaya au mkoa, hata ndani ya nchi pana udhibiti fulani ambao kwamba unaweza kudhibitiwa. Na ukatili tuseme kwamba kwa mfano ulianzia hata kuanzia kwa enzi za Firaun. Firaun ndiye ambaye alikuwa ni katili mkubwa.
Sanjani na hilo, mkuu huyo wilaya ya Kiteto akatoa wito kwa wananchi wilayani hapa kujitokeza katika zoezi la chanjo ya polio, zoezi ambalo ni muhimu kwa watoto, kwani kuna madhara makubwa kama hatopata chanjo hiyo, huku akishukuru mamia wananchi hao waliofika nyumbani kwake kwa futari aliyeandaa nyumbani kwake.
Pewa maelekezo ya kuchanja watoto walio chini ya miaka 5, tusije tukarudi katika yale majanga ya nyuma ambapo watu walikuwa wanazaa watoto wanaishia kuwa vilema, mpaka wengine wanapoteza maisha. Ndugu zangu, mimi niwaombe radhi. Niwaombe radhi kwa sababu shughuli ya kulisha watu shughuli yake ni kubwa toka enzi ya Nabii Suleiman. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi ni mwoga sana, hata wangekuwa watu wawili mimi ni mwoga tu.
Nikiripotia Mahaasin TV kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.